Haleluya, shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tunakushukuru, mfalme wa amani, Mungu wetu ketie mahali pa juu. Tunakuinua juu, tunasema asante kwa kuona siku ya leo, asante kwa uzima, asante kwa afya, asante kwa amani uliotupatia ambayo ni amani inayopita amani ya ulimwengu huu. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaliinua juu jina lako, tunakuinua juu Mungu wa miungu. Tunaishusha miungu mingine, ni uchafu, ni takataka. Tunamshusha Baali, tunamshusha Mungu wa dunia hii, tunamshusha Lusifa. Hatumwabudu, hatumtukuzi wala hatumuheshimu. Kwetu ni uchafu, ni takataka. Tunakuinua wewe Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, Elishadai, tunakuinua wewe juu, Alfa na Omega. Baba, tunakuinua juu. Tunasema asante kwa siku ya leo. Tazama, tumepata kibali tena cha kukusanyika kwa ajili ya jina lako. Tunakukaribisha Mungu wetu, tunakukaribisha Bwana wetu, tunakukaribisha. Karibu Baba, karibu ili uweze kushiriki pamoja nasi. Karibu Mungu wetu, maana imeandikwa wawili au watatu akikutana kwa ajili ya jina lako, Bwana unashiriki katikati yao. Tazama, tumelitimiza hili. Hivyo tunakualika Mungu wetu, tunakualika Bwana wetu, tunakualika karibu. Karibu ili uweze kushiriki ibada hii takatifu pamoja nasi, uweze kuwa katikati yetu. Karibu Bwana Yesu. Tunakupenda wewe, jua mioyo yetu. Tumeacha vyote, tumekukimbilia wewe, kwa kuwa kwako kuna uzima wa milele, kwa kuwa kwako ndio kwenye uthamani, maana wewe ndiye uliyemwaga damu yako ya thamani pale Kalivari, ukatununua makabila, mataifa na kila rangi, na leo hii tuna jeuri ya kujiita taifa takatifu. Ni kwa sababu ya damu yako iliyomwagika pale Kalivari. Imetuosha, imetusafisha, imetupa uhai. Sante Mungu wa rehema, sante Baba. Tawala sasa, tawala Mungu wetu. Karibu sasa, tunakukaribisha mfalme wa amani, tunakukaribisha Mungu wetu. Karibu Baba, karibu, tunakupenda. Karibu taifa takatifu linakukaribisha. Karibu Mungu wetu, karibu Baba. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha pia. Nitumie sasa kama chombo chako, nitumie sasa kama hekalu lako. Tumia kinywa changu, akili yangu na ufahamu, viungo vyangu vyote nitumie sasa. Kafundishe somo hili, kalishe kondoo wa Bwana, ukatupe maarifa ambayo yanatufanya tujiandae kama taifa takatifu. Karibu, niko tayari sasa, nitumie kwa ajili ya taifa takatifu la Bwana hili. Sante Mungu wa rehema, natumia mamlaka, ninafunga kuzimu, nafunga mauti haina nguvu juu yetu, kila uovu, kila uharibifu ninauharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafuta michoro yote ya uovu, nafuta magonjwa yote kwa kila mmoja mmoja, naachia uzima, naachia uhai na afya ikatawale kwa kila mmoja mmoja. Baba, tunaomba tuanze siku ya leo pamoja na wewe ukiwa kama Alfa, lakini tukamalize pamoja na wewe Mungu wetu ukiwa kama Omega. Sante Bwana Yesu, asante Mungu wetu. Nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu, jina lenye nguvu, mamlaka na utiisho, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo letu linasema utafuteni utukufu wa Mungu na si wa wanadamu. Narudia tena, utafuteni utukufu wa Mungu na si wa wanadamu. Tutasoma katika kitabu kitakatifu Yohana 12 mstari wa 42 mpaka 50, lakini vile vile Yeremia 17 mstari wa 5. Tukisoma tutaanza na Yohana 12:42 mpaka 50, unasema: Walakini hata katika wakuu walikuwamo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi, kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi aniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu Asiyashike mimi simuhukumu, maana sikuja ili niuhukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu. Yeye anikataaye mimi, asiyeyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hili nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Lakini pia tukisoma katika kitabu kitakatifu cha Yeremia 17 mstari wa 5 unasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Somo linasema utafuteni utukufu wa Mungu na si wa wanadamu. Utafuteni utukufu wa Mungu na si wa wanadamu. Utukufu wa Mungu ni kumtafuta Mungu, ni kumpa Mungu utukufu, lakini utukufu wa wanadamu ni kutaka kuishi kwa kumfurahisha mwanadamu, kwa kumpendezesha mwanadamu au kwa kumhofia mwanadamu. Na ndio maana tunaambiwa utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine mtazidishiwa. Usihangaike kuutafuta utukufu wa mwanadamu na kuuacha utukufu wa Mungu. Hiki ni kipindi ambacho Mungu anatupima wanadamu. Maana Bwana anasema sikuja kuhukumu ulimwengu, nimekuja kuukomboa. Ndio maana alikufa pale msalabani, ili kwa nguvu ya msalaba nafsi zetu zipate kufa pamoja na yeye, tupokee nafsi mpya, tupokee miili mipya. Angalia, Yesu alikuja kama mwili duniani, lakini baada ya kufa Yesu yule yule yupo rohoni, anaishi ndani yetu. Na ndio anataka na sisi tunaomkiri, tunayempokea, tutoke mwilini twende rohoni ambako alipo. Na ndio maana akija kutunyakua, anyakui huyu wa nje, yule wa ndani ndiye anayenyakuliwa. Na ndiye huyu ambaye anatakiwa aanze kupractice na kujitengenezea kumpa Mungu utukufu, kuishi maisha ya utakatifu, ili parapanda ikipigwa apate kunyakuliwa. Lakini sasa wanadamu wengi wamejikuta kwa sasa badala ya kumpa Mungu utukufu, wanampa mwanadamu utukufu. Na ndio maana nikasema kumpa mwanadamu utukufu ni kutaka kuishi kwa kumfurahisha mwanadamu, kumpendezesha mwanadamu au kumhofia mwanadamu. Unaishi kwa sababu fulani anataka uishi hivyo. Unaishi kwa sababu fulani ndio amekwambia uishi hivyo. Lakini mwisho wa siku huyo fulani, mzazi wako, rafiki yako, mke wako, mume wako, mjomba wako, hana mbingu ya kukupeleka. Na ndio maana tunaambiwa kwa sasa tuanze kuishi utakatifu tukipractice mtengano ulio karibu unaokuja, kwa sababu hata hawa tunaowapenda na kuwaonea huruma kuishi kama wanavyotaka, parapanda ikipigwa lazima mtengano upo. Kama yeye hakuishi maisha ya nuru, wewe ukaishi maisha, kama yeye hakuishi maisha ya nuru, wewe ukaishi maisha ya nuru, unyakuo ukija, mtengano ni lazima utokee. Watu wataacha ndugu zao, watu wataacha wenza wao, watu wataacha watoto wao, watoto wataacha wazazi wao. Ndio unyakuo huo. Kwa hata utake usitake, lazima mtengano utatokea. Na ndio maana ili sasa utake huo mtengano utokee vizuri kwako, hakikisha unaishi kwa utukufu, unaishi kwa kumpendezesha Mungu, unaishi kwa kuwa na hofu kwa Mungu na sio mwanadamu. Tunaambiwa hatuwezi kumtumikia Bwana huku tunamtumikia mwanadamu pia. Hauwezi kutumikia mabwana wawili, ni lazima mmoja utampenda zaidi. Ndiyo maana mtu anaweza akakwambia nampenda Yesu, lakini huyo huyo anapenda na mambo ya dunia. Sasa huyu hukumu yake atahukumiwa kwamba ulitumikia mabwana wawili, ulitumikia dunia na ulimtumikia Yesu. Ndio maana Yesu anasema ni heri yako ukawa wa moto au ukawa baridi, lakini sio wa vuguvugu, kwa sababu atawatapika. Ndio maana wengi watasema Bwana, Bwana, tulihubiri kwa jina lako, tulitoa mapepo kwa jina lako, lakini Bwana atasema siwajui. Lakini hapa tunaambiwa huwezi kuwa na hofu ya Mungu Hapo hapo ukawa na hofu hiyo hiyo kwa mwanadamu, huwezi. Na ndio maana hapa katika Yeremia 17:5 tunaambiwa alaaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake akamwacha Bwana. Angalia mfano kipindi kile cha korona. Bwana alitaka watu watambue uovu wao. Alitaka watu watambue dhambi zao. Alitaka watu watambue kwamba mbinguni katika kiti chake cha enzi machafuko yamepelekwa. Mbinguni katika kiti chake cha enzi dhambi zimekuwa nyingi, zimekuwa kama moshi. Na ndio maana Mungu akakasirika, akaamua kupiga dunia kwa tauni. Lakini siku zote Mungu akitoa adhabu, adui na yeye anajiingiza hapo hapo kwenye adhabu, kujifanya kwamba na yeye ndiyo solution. Lakini lengo la pigo lile la korona, kwa sababu korona ni magonjwa ya kuambukizwa kwa njia ya hewa, kibibilia anaitwa tauni. Sasa Mungu alivyopiga ile tauni, alitegemea watoto wake wajue wamekosa, wajue wamekosea, wajue walikwenda kinyume na Mungu. Na Mungu alitegemea watoto wake hawa wafunge, walie, wavae magunia ya magauni ya magunia ikiwezekane, wagalegale, walie kwa machozi, waende mbele za Mungu kuomba toba. Lakini angalia nini kilitokea. Tunaambiwa Bwana alitaka watu watambue uovu wao, watambue makosa yao, wamlilie kwa toba na machozi, ili wapate kufutiwa ile hati ya mashtaka mbele za Mungu na mbele ya nchi na mbele ya taifa. Lakini badala yake adui yake shetani alijiinua na solution ya chanjo, akizani kwamba kupitia chanjo atawaaminisha wanadamu na kujua yeye ndiye mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye akili kuliko Mungu. Lakini angalia Bwana alivyomwaibisha huyo shetani. Wale waliochanjwa waliishia kuugua, pamoja na mtu alichanjwa chanjo mpaka ya tatu na bado korona aliipata. Na wale wasiochanjwa waliomwamini Yesu, korona ilidunda na hawakupata korona. Kwa hiyo tunaona wengi wao hata waliochanja waliishiwa kuathirika zaidi. Wapo waliopata madhara, magonjwa ambayo hawakuwahi kuwa nao. Wengine walipata ulemavu, wengine waliweza kutengana hata na Mungu wao, walikuwa hata nguvu ya kuomba hawana, walikuwa hata nguvu ya kusoma neno hawana, walitengana na Mungu wao kwa sababu Mungu alikuwa amekasirika. Lakini wengine iliwapelekea hata vifo. Wapo waliokufa kwa sababu ya chanjo, na vifo hivi vilikuwa katika ulimwengu wa mwili na hata ulimwengu wa roho. Roho zao zilikufa. Kufa kimwili ni kwamba unatengana na Mungu, unatoka maisha yako ya utakatifu unarudi maisha yale ya dhambi. Ni kwa sababu nafsi yako ya ndani imekufa, umekufa, unaonekana kama mfu mbele za Mungu, kwa sababu ule uzima na uhai uliokuwa nao umeondolewa. Kwa hiyo tunaona adui alizani hii ndio solution, kwamba watu watamwamini, na kupitia hii alikuwa anataka adui kwamba baada ya hii chanjo, kama ingekuwa mtu aliyechanjwa alafu aumwi, alikuwa anataka sasa ilete ile 666, gonjwa lingine lipigwe, na mwisho wa siku aseme ili uweze kupona ni lazima uchanjwe. Ni wangapi wangekimbilia hizo chanjo? Ni wengi, kwa sababu angejua tukichanjwa hatutaumwa. Lakini angalia watu sasa, Bwana alivyomwaibisha adui, pamoja na watu walichanjwa, ilifika wakati hao hao waliochanjwa ndio walipata madhara, na wengine wamechanjwa mpaka chanjo ya tatu, lakini bado korona wanaipata. Na ndio maana watu wakaanza kuamka akili zao kutoka usingizini kwamba huu ni mpango wa adui. Kama ni chanjo kweli, mbona hatuponi? Mbona tunapata haya magonjwa? Na ndio maana watu wakaamka, na adui ule mpango wake wa kupiga 666 mapema ukawa umeahirishwa, ukawa umegundulika kwamba ni mpango tu wa adui. Lakini tukija hapa, huyo Mungu alitaka twende magotini, twende na kilio, twende mbele zake, tulie: Baba, tumekosa, tumetenda dhambi, tunaomba toba, tusamee Bwana, tusamee Mungu wetu, tumefanya ujinga, tumefanya upumbavu, tunaomba toba. Mungu alitaka hivyo. Na ndio maana Mungu, dhambi zinapokuwa nyingi, Mungu anaadhibu. Anaadhibu. Dhumuni la adhabu ni kutufanya tuamke, tujue tumemkosea Mungu wetu. Lakini sasa tunaona hapa, pamoja na kwamba watu badala ya kwenda magotini kumlilia Mungu, kulia, kuomba solution ya Mungu, Wakakimbilia machanjo. Angalia, Mungu alikasirika kumtegemea mwanadamu na si yeye. Lakini Bwana ametupa damu yake ya thamani, ambayo damu hii alitaka tuitumie kipindi kile cha chanjo, tuitumie kipindi kile cha korona, tuitumie mbele zake, twende kwa machozi, twende kwa mzigo wa kuomba. Na baada ya hapo Mungu atusamee, tutumie damu yake sasa kujisafisha na kujitakasa. Lakini ikawa ni tofauti, na mwisho wa siku watu wakashindwa hata kujua thamani, kujua umuhimu, kujua nguvu iliyopo katika damu ya Yesu, ambayo nguvu hii inashinda magonjwa, inashinda shida, inashinda mateso, inatuweka huru katika mitego yote, katika mabalaa yote, katika majanga yote ambayo tunayoyaishi hapa duniani. Tunaona wengi kwa maisha haya ya sasa, wengi wanaishi kwa kuifurahisha dunia, kwa kufurahisha watu wao wa karibu. Wapo tayari kutengana na Bwana kwa ajili ya kufurahisha matumbo yao. Mtu yupo tayari kwa sababu ya kazi agombane na Bwana, amwache Bwana kwa sababu ya kufurahisha matumbo yao. Lakini vile vile tunaambiwa wapo lazi kutengana na Bwana kwa sababu ya watu wao wa karibu. Angalia mfano hawa wakuu au Mafarisayo. Wengi miongoni mwao Bwana alifanya miujiza mingi. Waliona miujiza, waliona ukuu wa Mungu, waliona utukufu wa Mungu. Lakini tunaambiwaje? Hawa wakuu wa Mafarisayo wengi miongoni mwao walimwamini Yesu na ishara zake na miujiza yake. Waliamini huyu ni mtu aliyetoka mbinguni, maana mwenye dhambi hawezi kutoa pepo kwa jina la Yesu, hawezi kutoa pepo kwa kutumia neno la Mungu, hawezi kutoa pepo kwa sababu Mungu hatafanya kazi na mtu ambaye mchafu. Otherwise atumie nguvu zingine kama chumvi, mafuta, atumie vitambaa, ana nguvu nyingine extra ambayo ni ya ufalme mwingine. Lakini kama unatumia nguvu ya Mungu, ni lazima uishi maisha ya utakatifu ili Mungu aweze kufanya kazi pamoja na wewe. Kwa hiyo tunaona hawa Mafarisayo, wakuu wa Mafarisayo, waliona miujiza, waliona ukuu wa Mungu, waliona utukufu wake, waliona Yesu alivyokuwa akiponya, waliamini na walijua huyu ni nabii aliyetumwa duniani kuja kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Walijua, lakini kwa sababu ya kuhofia Mafarisayo wenzao, kuhofia matumbo yao, kuhofia position zao, hawakumkiri Yesu. Kwa nini hawakumkiri? Hawakumkiri kwa sababu hawakutaka kutengwa na masinagogi, kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Tukisoma hapa hiyo hiyo Yohana, tukisoma Yohana hiyo hiyo 12:42 mpaka 43 nasema, walakini hata katika wakuu walikuwapo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi, kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Tukija katika hali ya kawaida, maisha haya tunayoishi, tunajiandaa na unyakuo wa kanisa, tunajiandaa na kumlaki Bwana pale mawinguni, tunajiandaa mabibi harusi kunyakuliwa. Hiki ni kipindi ambacho Mungu anaona upendo wetu kweli, kama kweli tupo kwa ajili ya Yesu, tunamaanisha rohoni, au huyu Yesu tunamaanisha tu mdomoni, lakini rohoni hayupo. Na ndio maana hiki ni kipindi ambacho ufalme wa giza umesimama, unahakikisha wengi wanaenda kuzimu. Njia ile pana ni wengi tunaambiwa wanaenda, lakini njia nyembamba pia tunaambiwa ina misukosuko, ina miba, ina majaribu, ina vikwazo, lakini mwisho wake ni ushindi mkubwa sana. Na hiki ni kipindi ambacho wengi watajikwaa, wengi wanajikwaa sasa kwa ajili ya changamoto, kwa ajili ya majaribu, kwa ajili ya mapito yao katika kuilinda imani yao. Na wengi wao wanaishia kudondoka mikononi mwa adui kwa kuhofia kuvunja mahusiano yao na wanadamu, jamii, dunia.
Wanaona ni heri kumpa utukufu mwanadamu asiye na uzima wa milele kuliko kumpa utukufu Mungu ambaye mwenye uzima wa milele. Na hiki ndio kipindi ambacho mtu unakuta katikiswa kidogo kwenye ndoa, amwache Yesu, anamwacha Yesu kwa ajili ya ndoa. Lakini mwingine unakuta katikiswa kidogo na mzazi, muache Yesu, anamuacha Yesu kwa kumhofia mzazi wake. Hiki ni kipindi ambacho mwingine kwa ajili ya dunia wanasema sisi tunataka mji tunaoishi, sheria zetu ziko hivi, tuishi hivi, na wewe ni lazima uishi hivi. Yuko lazi afurahishe mji, akosane na Mungu wake. Huyu anaonekana kwamba amempa mwanadamu utukufu, hajampa Mungu utukufu. Na mwisho wa siku hata huyo mwanadamu anayempa utukufu si anayempa pumzi, si anayempa uzima, si anayemwamsha. Maana hivi mnajua tukilala ni kama umekufa. Asubuhi ni kama Mungu anaturudishia uzima tena, kwamba endelea kuishi mwanangu. Wapo wanalala na waamki, lakini wewe unalala na unaamka na bado utukufu humpi Mungu, unampa mwanadamu ambaye hata pumzi tu yako kidogo kukupa hakupi. Na mwisho wa siku mwanadamu huyo hata ikatokea janga akaambiwa kuchague wewe na yeye, bado hata kuchagua. Angalia ukitaka kujua upendo wa kweli, angalia inapotokeaga kwenye misiba makaburini. Angalia yule mtu aliyezikwa akiwa ameacha usia kwamba siku ninayokufa naombeni fulani ananipenda sana nizikwe naye. Angalia reaction ya yule aliyeandikwa kwamba azikwe naye, na alikuwa anampenda. Na wengine ndio mnajiita mpaka na madari, mnajiita na mahani, lakini mwisho wa siku muda ule unapofika ndio utajua ana upendo na wewe wa kweli au alikuwa tu anasema mdomoni. Na ndicho ambacho Bwana anataka tuonyeshe upendo kwake. Hiki ni kipindi ambacho tunapaswa tuikane dunia, tukubali kufa miili yetu hii ya nyama kwa ajili ya Yesu. Angalia Yesu wakati anafundisha, nani alikuja akamwambia, Mwalimu, mama yako na ndugu zako wako nje wanakusubiri. Yesu alijibuje? Mama yangu ni nani? Ndugu zangu ni wakina nani? Ndugu zangu ni nyinyi mnayenisikiliza. Kwa nini aliwakana ndugu zake? Aliamua kumpa Mungu utukufu. Aliamua kumpa Mungu utukufu. Wale wanaosikiliza neno la Mungu ndio waliochagua jambo jema, ndio waliochagua fungu jema. Na hiki ndicho kipindi ambacho wengi tunaambiwa watajikwaa, wengi watadondoka kwa ajili ya kutaka kufurahisha dunia, kwa ajili ya kutaka kufurahisha watu, kwa ajili ya kutaka kufurahisha wanadamu. Tunaambiwa parapanda imekaribia kupigwa, unyakuo umekaribia, Yesu anarudi kunyakua kanisa lake. Tunaambiwa tengenezeni njia zenu, tujiweke tayari, mpe Bwana utukufu na sio mwanadamu. Usiishi kufurahisha watu, usiishi kumfurahisha mtu, mtu akakufanya ukosane na Mungu wako. Anayekupenda atakupeleka kwa Mungu, atajenga mahusiano mazuri na Mungu, atakushawishi nawe umpende Bwana na uishi maisha ya utakatifu ili na wewe upate kunyakuliwa. Huyo ndiye anayekupenda. Asiyekupenda sasa atakushawishi umwache Bwana wako ambaye ni Mungu, urudi maisha ya dhambi ili nafsi na roho yako ipotee motoni. Huyu ndiye asiyekupenda. Yesu anatupenda na ndio maana akatoa uhai wake kwa ajili yetu. Huyu ndiye rafiki mwema aliyetoa uhai kwa ajili ya rafiki zake, aliyetoa uhai kwa ajili ya wanadamu. Pamoja na kwamba tulimuuzi, pamoja na kwamba tuliingiza gharama kubwa sana kwa ufalme wa mbinguni, kudondosha ufalme na kumpa adui, lakini bado Mungu alikumbuka agano alilolifanya na wanadamu. Aliamua kushuka aje alipe deni kwa damu yake ya thamani, aje afe kifo cha aibu, aje afe kifo cha maumivu, ili tu atukomboe mimi na wewe. Lakini tunaambiwa mlango ukifungwa, ikimaanisha parapanda ikipigwa, watakatifu wa Bwana wakinyakuliwa, kitakachobaki kutakuwa hakuna msamaha wa dhambi tena, kutakuwa hakuna sala ya toba tena, kutakuwa hakuna nguvu ya jina la Yesu tena.
Watu watahangaika, watatembea mabarabarani na Biblia wakilia na kusaga meno, wakiomba toba, lakini lango la toba litakuwa limefungwa. Hata hizo Biblia mtakazokuwa mmezikumbatia vifuani zitakuwa hazina nguvu, kwa sababu yule Roho azuiaye ambaye ni Yesu Kristo atakuwa amesha ondoa nguvu yake duniani. Waliobaki atasema sio wake, hawajui. Na ndio maana wapo atasema Bwana, Bwana, tulihubiri, tulifanya hivi. Bwana atasema siwajui, kwa kuwa anayewajua ni hao waliowanyakua. Tusikose mbingu kwa ajili ya kufurahisha wanadamu. Tusikose mbingu kwa ajili ya kufurahisha dunia. Hiki ni kipindi wanadamu wanapaswa wachague ni nani wanatakiwa wampe utukufu, ni Mungu au ni mwanadamu. Tunaona kuzimu au adui ameachilia mbinu nyingi sana kushawishi wengi, na hasa kupitia watu wao wa karibu, kama wazazi, kama wenza, kama marafiki, kama jamii, kuwashawishi wengi wadondoke, watengane na Mungu, na ikiwezekana waache maisha ya utakatifu, warudi maisha ya dhambi, kwa kuwa adui anajua muda wowote ule kanisa alipo. Mpango wa shetani kuzimu huwa anawaambia wafuasi wake, hakikisheni wengi wanabaki. Siku ile ya parapanda, hakikisheni wengi wanabaki. Na ndio maana mtu anapomdondosha mtakatifu mmoja aliyempokea Yesu, amekubali kuishi maisha ya utakatifu, akadondoshwa, kuzimu inashangilia. Na huyu mtu anapewa thawabu kubwa, anapewa zawadi kubwa sana na shetani, kwa kuwa shetani anafurahi amempata huyu mtu. Lakini je, sisi wana wa Mungu tunatumia nguvu nyingi kuhakikisha Bwana anapata mavuno mengi? Tuanze sasa. Mpo humu ndani wengi mnajifunza, ni uaskari. Ndio maana tunafundisha mbinu humu nyingi, ili msimame imara nyinyi kama nyinyi. Mnapita mabarabarani, mtu aje mkiri Yesu, salisha sala ya toba, vuna nafsi yake imrudie Yesu. Mbona wana wa Ibilisi wako bizi wanampelekea babao nafsi? Kwa nini sisi tuko wapi wana wa Mungu? Tupo wapi wana wa nuru? Tuhubiri habari njema. Kama una aibu sana hata kuongea uwezi, basi sambaza vitabu. Gawa tu vitabu bila hata kuongea chochote. Mtu akisoma sala ya toba mwe ndani, tayari nafsi yake Bwana ameshaipata. Tumpelekee Bwana mavuno. Parapanda inakaribia kupigwa. Muhuri unakaribia kufunuliwa, ambao muhuri huu tunaambiwa kanisa lazima liondolewe. Yesu anarudi, kanisa linakaribia kunyakuliwa. Bwana anasema sikuja kuhukumu ulimwengu bali kuukomboa. Ndio maana alikufa msalabani ili atukomboe kwa nguvu ya damu yake ambayo ndio inatutakasa, inatusafisha. Tunapotenda dhambi tutumie damu yake kujiosha, tutumie damu yake kujitakasa. Bwana anasema wanadamu wakiangalia, naona dunia inanuka, inanuka kwa sababu damu yake ipo na watu hawaitumii. Tutumie damu ya Yesu, ina thamani sana. Damu ya Yesu ina nguvu sana. Adui mwenyewe anaiogopa damu ya Yesu. Yesu anasema nikidondosha tone la damu yangu duniani, duniani kwamba nimeiangamiza. Tone tu la damu. Sasa hebu fikiria jinsi damu yake ilivyo na nguvu, ilivyo na mamlaka, ilivyo na utiisho, na kuzimu anaiogopa. Na ndio maana kitabu cha mwisho kinachofunga Biblia kinaelezea mtamshinda kwa kutumia damu ya mwana kondoo. Sio jina la Yesu, Sio mtamshinda kwa kutumia neno la Mungu, damu ya Yesu, kwa sababu Mungu alijua kipindi kile cha mwisho Biblia inaenda kumalizika, unabii unaenda kutimia wa mwisho. Vita vitasimama vikali sana, na silaha pekee ya kuangamiza ni damu yangu, ambayo damu yake hii ukiitumia vizuri, hii damu inakuwa kama ni bomu la nyuklia ambayo likipigwa linatifua, linafuta kila kitu, mpaka vizazi na vizazi linafuta. Na ndiyo Mungu anataka damu yake tuitumie sasa. Tusimame imara, tuhubiri habari njema, tuwalete wengi kwa Bwana. Piteni mitaani, piteni vijijini, wasaidieni wengi wasio na nuru, wapelekeeni nuru, wapelekeeni injili, injili mpya hii ya utakatifu. Wasing'ang'ane na injili zile za zamani. Injili hii ya utakatifu ya kukuandaa kwa ajili ya unyakuo, si ile injili kwamba umemkiri Yesu tayari utanyakuliwa, unaishi maisha ya dhambi, unajipa matumaini, utabaki na wewe ndio utakuwa kama wale wanaosema tulikupokea kwa jina lako, tulihubiri kwa jina lako, Lakini Bwana atasema siwajui. Kwa nini? Kwa sababu hamna mihuri ya Roho Mtakatifu, hamjagongwa mihuri. Kwa sababu miili yenu hii bado hamjaizika, bado hamjafa kwa ajili ya Yesu, hamjapokea miili mipya. Maana tunaambiwa ufalme wa mbinguni watakaoingia ni wale watakatifu tu. Na ndio maana tunapaswa tuishi maisha ya utakatifu, tukizi vigezo, ili Bwana anaposhuka wengi tuweze kuwa na mihuri ya Roho Mtakatifu, tugongwe mihuri ya Roho Mtakatifu, tuweze kunyakuliwa wengi, tukamlaki Bwana mawinguni na kufurahia ufalme wake wa mbinguni usioisha. Bwana Yesu nakushukuru, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, pokea sifa, heshima na utukufu. Ninakuinua juu Baba, nasema asante kwa somo la leo Baba. Asante Mungu wa rehema, asante kwa kusema nasi. Asante Baba, asante kwa kutukumbusha kwamba twapaswa kuweka utukufu zaidi kwako na si kuishi maisha ya kumfurahisha mwanadamu, kwa kuwa mwanadamu hana mbingu. Baba, unachukia unapoona wanadamu wanamtegemea mwanadamu, wanakuacha wewe Bwana. Baba, tusamehe hata kwa hili pia. Tusamehe Mungu wa rehema, tumerekebisha leo na wewe. Tumejua kweli na sasa kweli itatuweka huru Bwana. Tutaanza kuishi maisha ya utakatifu kila aliyesikia. Wote tutaishi maisha ya utakatifu Bwana, tukikuamini wewe na utukufu tukikupa wewe tu kama ndiye Mungu wetu. Sante Mungu wa rehema, naachia nguvu yako, imani zao ninazibusti zikajae zaidi, zikapande zaidi, ili Baba wanaposimama kwenye vita, kwenye majaribu, kwenye mapito kwa ajili ya kuyumbisha na kunyang'anya imani zao, wakasimame imara, wakatunze imani zao, wakakutunze wewe Yesu unaposhuka kwa ajili ya unyakuo. Baba, upate kuvuna walio wengi. Sante Bwana Yesu, pokea sifa, heshima na utukufu. Amen.